Ndio maana wazee wetu wa zamani waliishi miaka mingi kuliko sisi. Wazee wa zamani, hizi dongo zenye mvi hizi hatuziwezi. Hizo dongo zenye mvi, hizo dongo nyingine achana nazo kabisa hizo. Sisi leo mtu akizidi sana umri wake miaka 45 50. Lakini wenzetu waliishi mpaka 100 na kitu wale, kwa sababu wale hawakunywa soda, sio washamba la. Wale hawakunywa soda kwa sababu kwenye soda kuna kemikali. Ili iwe soda lazima utengeneze kemiko kwenye mwili, na kitaalamu soda ina madhara makubwa kuliko kitu chochote. Ukitaka kujua, nenda kanunue soda Coca, kanunue, ondoka mpaka nyumbani. Kama una choo cha sinki kichafu, tafuta mbili tu, mwagia mwagia, alafu safishia choo, kitatoka cheupe kuliko ungefulia Omo. Wallahi, na hapa niko kwenye mimbari, kanunue. Ina chemicals, ni hatari kwa maisha yako. Maji ya kunywa safi, ukiangalia pale kuna contents pale wameweka ambazo wanaelezea zile wanaita viambatishi vilivyochanganywa na maji. Ukizisoma pale utakuta calcium, potassium, carbohydrates, sijui vitu gani vimetajwa pale, 5%, 60%, 0.5%, 1.5 vimetajwa pale kwa viwango. Ni vitu hatari sana. Kwa nini maji unayochota kwenye bomba au kwenye kisima ambayo hayajawekwa dawa? Maji yaliyochotwa kwenye kisima, maji yaliyochotwa kwenye kisima ya kawaida ambayo hayakuwekwa dawa yoyote, uwezo wake wa kuishi ni siku 4 mpaka siku 5, yanaanza kuchacha. Uongo kweli? Maji yaliyochotwa kwenye bomba ambayo yamechanganywa na dawa, kuchujwa na kusafishwa, uwezo wake ni kukaa kati ya siku 7 na siku 9. Uongo kweli? Maji yaliyowekwa kwenye chupa yanaweza kukaa mpaka miaka 2. Kuna tofauti gani na maji ni yale yale? Haya hapa ya awali yana vimelea vya asili, hayana kemikali za kuzuia wadudu. Haya yaliyowekwa kwenye bomba yana kemikali nusu, haya yaliyowekwa kwenye chupa yana zaidi ya nusu ya kemikali. Kemikali zile unapozinywa katika mwili wako, za soda, za juisi, za vyakula gani, za maji, zinapoingia kwenye mwili zinatengeneza kitu kinaitwa uric acid. Uric acid ni mkusanyiko wa sumu, takataka zitokanazo na mabaki ya chakula kilichochacha na kemikali za mabaki ya maji, juisi na vyakula vya makopo, pamoja na mchanganyiko wa baadhi ya mabaki ya sumu yatokanayo na dawa unazokula wewe baada ya kuugua malaria na magonjwa mengine. Ukinywa Capsules yoyote, ndani yake umekunywa sumu. Ukinywa anti-malaria yoyote, ndani yake umekunywa sumu. Ukinywa painkiller yoyote, ndani yake umekula sumu. Na sumu hii yote inakwenda kufanyiwa filtration kwenye figo na kwenye ini. Ukipiga hesabu kati yetu sisi, katika kila watu 10 unaowaona barabarani, watu 8 wameathirika kutokana na sumu na maini yao yamebadilika kutoka kwa mekundu kuelekea kwenye weusi yaliyobeba koti ya damu ya nyeusi, na hii inatokana na mabaki ya sumu kuwa mengi katika mafigo. Jambo hili katika maini na mafigo, jambo hili linaleta athari kubwa, na ndiyo maana kila mmoja kati yetu amekuwa mgonjwa. Leo nani anaweza kuthubutu kusema mimi nakaa miaka 2 sijawahi kumeza dawa, miaka 2 sijawahi kumeza dawa? Kati yetu anyoshe mkono juu. Wazee wa zamani walikuwa wanaishi mpaka miaka 8 hajameza dawa, kwa sababu akiugua tumbo dawa yake ni mwarobaini, akiugua kichwa anatafuna mpera, akiugua sikio anaweka sijui mwangajini, anatafuta kila kitu kinatokana na kile cha asili. Lakini leo sisi tunakula madawa, makemikali yarundikana. Na ili kuthibitisha kwamba miili yetu imeshaathirika kutokana na sumu, hata tukinywa maji kwa wingi sumu inakuwa nyingi kuliko kiwango cha maji tunachokunywa. Na formula ya kwanza kuthibitika wote tumeathirika kutokana na sumu zitokanazo na kemikali, mikojo yetu wote imekuwa ya njano. Nani anaweza kuthibitisha mimi mkojo wangu unatoka kama vile maji ninayoyanywa? Anyoshe mkono juu. Hizi ni kemikali zilizorundikana katika miili yetu kutokana na sumu. Sumu hii inakuathiri sana na ndio inayopunguza uhai wako, kwa sababu sumu hii inaua sehemu ya majeshi ya kinga katika mwili. Kama Mtume alisema umri wangu wa umri wa umma wangu utakuwa baina ya miaka 60 na 70, hatuwezi kufika kwa sababu majeshi yanaweza kutuprotect kwa maradhi kuishi miaka 60 hayapo. Lazima umri ukatike tu. Nini cha kufanya? Mimea 7 iliyotajwa na Qur'ani. Sallu ala nabi.
Sijui nimeeleweka hapa? Sasa daktari nishahama, sio mwanahistoria wala sio mwanasayansi. Sasa daktari, nakupa tiba sasa. Ndio wewe huwezi kuumwa na si tupo hapa. Habari ndio hiyo. Unaitaka habari? Habari ndio hiyo. Mashehe vijana lazima mseme habari ndio hiyo nini? Tumswalieni Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nachotaka Waislamu kifahamu ni kwamba ipo mimea, na mimea hii kimsingi imetajwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitaja na Qur'ani pia imeitaja. Mimea hii katika hii saba mitano imetajwa na Qur'ani ni katika ile iliyolimwa na Bani Israil. Bani Israil walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi ya Kanani, walipovuka wakati ule Suez ilikuwa haijachimbwa, ile kana Suez ilikuwa haijachimbwa, ilikuwa pale unavuka tu pakavu. Walipovuka bahari ya Shamu kwa upande wa pili, walipochimba wakaondoka zao. Wakati wako jangwani, Bani Israeli walikuwa wanakula vyakula kutoka mbinguni. Wamekula vyakula hivi kwa miaka 7. Maana walifika mahali akamwambia Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Musa, mwambie huyu Mungu wako, yeye ndo kajifanya kututoa kule tulikokuwa tunatafuta vyakula vyetu, anajifanya kutupeleka huko kwenye nchi anayodai ya baba yetu. Sisi hatukuwa na safari hiyo, hatukuwa na kazi nayo. Wewe ndio umetupeleka, umejifanya kimbelembele na Mungu wako mnatupeleka huko. Sisi hatuna kazi ya kulima. Vyakula vyetu tulivyoondoka navyo vishakwisha. Mungu wako kafanya njama aje atulie jangwani. Sasa kama kweli anataka huko twende, atuletee vyakula hapa. Mungu akamwambia Musa, ambie Bani Israeli waandike majina. Kila ukoo na nyumba iliandika majina. Ni kila nyumba ilikuwa inaandika jina. Kama mko familia watu 9 na mimba pia inaandikwa. Alafu yale majina yanakusanywa kwa mkuu wa kituo, yani wa nyumba zile 5 au 10. Alafu alfajiri kila nyumba kinashuka chakula kwa jina la watu wa nyumba ile. Breakfast inashuka hapo, dinner na lunch na maji yenu ya kunywa. Yani unakuwa na kiriba chako cha maji kiko pembeni, chakula cha mtoto, chakula cha mkubwa, cha baba, cha mama. Yani kila mtu na chakula chake na maji yake ya kunywa. Vidume wakala miaka 13. Neema zilipozidi wakamwambia Musa, bana, si tushachoka kula vyakula vya namna moja. Wajua Bani Israeli majeuri. Angalia neema, na neema ikizidi, ndugu zangu Waislamu, ndivyo mambo yalivyo. Neema ikizidi kukufuru huwa wala si jambo la ajabu, na mwenye neema kukufuru ni rahisi kuliko asiye na mali. Unaweza ukawa na mwanamke mzuri, mke mzuri, na mtaani kwenu watu wakasema Dr. Sule kifaa chake masha Allah. Basi ukajikuta unatembea na hausigeli, sura yake kama jeifongo la jeshi, lakini mwenyewe unajikuta eti umebadilisha mazingira eti. Jamani, yani una mke bomba unakwenda kuzini na mwanamke hata hafai, hafanani. Ndivyo ilivyo neema ikizidi. Neema ikizidi ndivyo ilivyo. Wapo watu humu wanawake wazuri kweli kweli. Nilikaa siku moja mahala fulani na rafiki yangu, akawa tumekaa, akawa ananiambia, Shekhe, mimi nataka kuongeza mke wa pili. Yule mkewe ninavyomjua mimi nilimwambia maneno yafuatayo: Mungu anaweza kukupa neema usijue neema, ikikutoka ndio ukagundua kuwa neema imekutoka. Yani ana mke hana sababu za kuoa. Unaoa nini? Maana kila idara anakubali. Ukitembea naye kitu kikiwa nyumbani nafsi inatulia. Una sababu gani kwenda kuoa mke mwingine ukamtaarifu huyu akaacha ibada ukaanza kupotea bila sababu? Sikatazi kuoa wake wengi, mnielewe vizuri. Lakini wakati mwingine naweza kuwa sababu ya